الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نازل رسالة يا شيخ بن باز رحمه الله، المفيد في مجالس شهر رمضان وأحكام الصيام وآدابه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الشيخ رحمه الله: قبل رمضان تحري هلال رمضان. Kabla ya kuingia Ramadhani ni kukusudia kuangalia mwezi mwandamo wa Ramadhani. يقول: بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، وبعد. يثبت هلال رمضان بالرؤية عند جميع أهل العلم. Huthubutu mwezi mwandamo wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi huo kwa wote wenye ilmu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu liddata 30, ukifichwa kwenu mwezi ikiwa hamuoni, basi kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaabani siku 30. Wa fi lafdhi al-akhar, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fasumu 30, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona. Ukifichwa kwenu basi fungeni Ramadhani siku 30. Wa fi lafdhi al-akhar, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma, ukifichwa kwenu mwezi kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaabani siku 30. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba kuthubutu kuonekana kwa mwezi, halafu pili ni kukamilika mwezi wa Shaabani siku 30, siku inayofuata inakuwa ndiyo Ramadhani. Walmaqsud annahu yusamu birru'ya wa yuftaru birru'ya, makusudio ni kwamba hufungwa mwezi wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi na hufunguliwa kwa kuona mwezi pia hivyo hivyo mwezi wa Shawwal. Fa in lam yura, usipoonekana mwezi, wajaba ikmalu Sha'bana 30 thumma yasumun, usipoonekana mwezi ni wajibu kukamilisha mwezi wa Shaabani siku 30 kisha ndio wafunge Ramadhani. Yaqulu wayajibu ikmalu Ramadhana 30 thumma yuftirun, pia usipoonekana mwezi wa Shawwal ni wajibu kukamilisha Ramadhani siku 30 kisha ndio yuftirun, wafungue. Idha lam tahsuli ru'ya, isipopatikana kuonekana mwezi ile tarehe 29 ya Ramadhani. Amma idha thabatat ru'ya falhamdulillah, ama ikithubutu kuonekana mwezi alhamdulillah, watu wanafungua bila kukamilisha mwezi wa Ramadhani siku 30. Yaqulu Sheikh rahimahullah, walwajibu an yasuma almuslimuna birru'ya ru'yati hilali Ramadhana lailati 30 min Sha'ban wa yasiru Sha'banu naqisan wa yasumun. Wajib ni Waislamu kufunga kwa kuona mwezi wa mwandamo, mwezi wa Ramadhani, usiku wa kuamkia tarehe 30 ya Shaaban. Alafu inakuwa Shaabani imepungua, haikukamilika siku 30. Ukionekana mwezi inakuwa imepungua. Wayasumun, na watafunga. Wa hakadha law ra'au alhilala lailata 30 min Ramadhan aftaru li 29. Hivyo hivyo lau wakiuona mwezi mwandamo usiku wa kuamkia 30 ya Ramadhani watafungua kwa ajili ya siku 29, kama alivyosema Mtume, ashahru hakadha wa hakadha. Mwezi wa Kiislamu mara nyingine ni siku 29, mara nyingine ni siku 30. Kwa hiyo wakiuona mwezi tarehe 29 ni kwamba wanafungua, Ramadhani imemalizika. Amma idha lam yarau alhilala kamalu Sha'bana 30 yauma.
Ama wasipouona mwezi, hapo watakamilisha Shaabani siku 30. Wakamalu Ramadhana 30, na pia watakamilisha Ramadhani siku 30 wasipouona mwezi. Amalan bil ahadith, hii ni kwa kuzitumia hadithi hizo. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu lidda, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ukifichwa kwenu basi kamilisheni idadi, aidha ni Shaabani mkamilishe siku 30 au Ramadhani mkamilishe siku 30 ikiwa hamkuona mwezi. Wa hadha nasu yaummu Shaabana wa yaummu Ramadhani, na hadithi hii inaenea Shaaban na Ramadhani ni hivyo hivyo. Wa fi lafdhi al-akhar fa in ghumma alaykum fasumu 30, ukifichwa mwezi kwenu basi fungeni siku 30 za Ramadhani, halafu mfungue siku inayofuatia. Walhilalu yathbutu bishahidin wahidin fi dukhuli Ramadhan, na mwezi unathubutu kwa shahidi mmoja tu katika kuingia Ramadhani. Shahidun adlun, shahidi muadilifu, inda jumhuri ahli ilmi, kwa kundi na wengi katika ahlul ilmi wanasema kauli hii kwamba akiuona mtu mmoja tu mwezi muandamo basi watu wanafunga, lakini kwa sharti awe ni muadilifu. Mwadilifu ni mtu ambaye anatakwa, si mrongo, ni mtu anayejulikana kwa wema wake. Huyu akishuhudia kwamba ameuona mwezi, basi watu wanafunga siku ile ya pili. Lima thabata an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal taraa an-nasu al-hilala fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, watu waliangalia mwezi, nikamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeuona. Fasama wa amara nnasa bisiyam, Mtume akafunga na akawaamrisha watu wafunge. Walima thabata ani rasuli sallallahu alaihi wasallam anna a'rabiyan shahida indahu bi annahu ra'a alhilal, pia imethubutu kutokana na Mtume sallam kwamba bedui mmoja alishuhudia kwa Mtume kwamba ameuona mwezi. Faqala sallallahu alayhi wasallam atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah? Qala na'am. Faamara bisiyam. Mtume akamuuliza bedui yule, je, unakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na pia unakiri kwamba mimi ni mtume wa Allah? Bedui akasema ndiyo. Faamara bisiyam, Mtume akaamrisha watu wafunge, kuonesha kwamba mtu mmoja akiuona mwezi, akishuhudia kwamba ameuona mwezi, basi watu wanatakiwa wafunge. Falhilalu idha raahu adlun fi dukhuli wajaba siyamu bihi. Kwa hiyo mwezi muandamo akiuona mtu mwadilifu katika kuingia mwezi wa Ramadhani, ni lazima watu wafunge. Ama alkhuruju, ama kutoka mwezi wa Ramadhani, fala budda min shahidaini adlaini, lazima wapatikane mashahidi wawili waadilifu, sio mmoja. Ikiwa ni mwezi muandamo wa Shawwal wa kufungua, hapo lazima wapatikane mashahidi wawili waliouona mwezi huo, tena waadilifu. Wa hakadha baqiyatu shuhur la tathbutu illa bishahadati adlaini, vile vile miezi mingine iliyobakia haithubutu isipokuwa kwa ushahidi wa waadilifu wawili. Liannahu thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Imethubutu hadithi kutokana na Mtume sallam kwamba alisema, wakishuhudia mashahidi wawili fungeni na fungueni. وثبت عن الحارث بن حاطب رضي الله عنه أنه قال عهد إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننسك للرؤيا فإن لم نره وشهد شاهدا عدل نسكنا بشهادتهما. Asema alituahidi Mtume sallam tufunge na tufanye ibada ya saumu kwa ajili ya kuona mwezi. Tusipouona na wakashuhudia wa mashahidi wawili waadilifu, Basi tutafunga kwa ushahidi wao, kwa ushahidi wao tutafunga. Walmaqsudu anna shahadata aladlain la budda minha fi lkhuruji wa fi jamii lshuhur. Maksudio ni kwamba ushahidi wa watu wawili waadilifu ni lazima upatikane katika kutoka mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine yote. Amma Ramadhanu fi dukhuli fayuktafa fihi bishahadati wahidin adlin lilhadithaini sabiqaini. Ama Ramadhani, kuingia mwezi wa Ramadhani, hii hutoshelezwa kwa ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu wa hizi hadithi mbili tulizozisema zilizotangulia, hadithi ya Ibni Umar radhiyallahu anhuma na hadithi ya huyo bedui aliyokwenda kwa Mtume saa sallam na kushuhudia kwamba ameuona mwezi. Kwa hiyo kuonekana mwezi wa Ramadhani anatosha shahidi mmoja. Ama mwezi wa Shawwal na mwezi mwingine, miezi mingine iliyobakia lazima mashahidi wawili. Wakhtalafa alulamau fi lmar'a hal tuqbalu shahadatuha fi dukhuli karrajul, maulama wamekhtalifiana kwa mwanamke, je, ushahidi wake unakubaliwa katika kuingia mwezi wa Ramadhani kama wanavyokubaliwa ushahidi wa mwanamume? Ala qaulain, maulama wamekhtalifiana kwa kauli mbili. Minhum man qabilaha kama tuqbalu riwayatuha fi lhadithi sharif idha kanat thiqa, kuna katika wana maulama wanaokubali ushahidi wa mwanamke kama inavyokubaliwa mapokezi yake ya hadithi tukufu akiwa mwanamke yule ni thiqa, mwenye kutegemewa. Wa minhum man lam yaqbalha, kuna katika maulamaa wasiokubali ushahidi wa mwanamke. Kwa hiyo kuna ikhtilafu baina ya maulamaa katika kukubali ushahidi wa mwanamke. Wal arjah, yaqulu Sheikh bin Baz rahimahullah, kauli yenye nguvu zaidi, adamu qabuliha fi hadha albab, ni kutokubali ushahidi wa mwanamke katika mlango huu wa kuona mwezi. Lianna hadha almaqama min maqami rijal, sababu daraja hii ni daraja ya wanaume. Wa mimma yahtassu bihi rijalu wa yushahiduhu rijalu, hii ni katika mambo ambayo wanahusika nayo wanaume na wanauona mwezi wanaume. Wanawake si kazi yao kutoka na kuangalia mwezi mabarabarani na kwenye majumba juu. Hii ni kazi ambayo wanahusika nayo wanaume. Waliannahum a'lamu bihadha al-amri wa a'rafu bihi, na kwa sababu wanaume wao wanajua zaidi jambo hili kuliko wanawake. Wa yaumu 30 min Sha'bana idha lam tathbut ru'yatu al-hilali fa innahu yaumu shakkin. Haya ni masala mengine, masala ya siku ya shaka. Yakulu Sheikh rahimahullah, siku ya tarehe 30 ya Shaaban usipothubutu kuonekana kwa mwezi, hii ni siku ya shaka, hii ni siku ya shaka. La yajuzu siyamuhu au la yajuzu saumuhu fi asahi qaulai ulama, haifai, haijuzu kufunga siku hii katika kauli sahihi zaidi katika kauli mbili za maulama, sawaan kana sahwan au ghaiman, sawa siku ile anga ilikuwa ni safi au ilikuwa ina mawingu. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam qala sumu liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma, fungeni kwa kuona mwezi, ukifichwa kwenu kamilisheni idadi ya Shaabani siku 30. Kwa hiyo tarehe 30 ya Shaabani ile inaitwa yaumu shaki, siku ya shaka. Yani baadhi ya watu wanatia shaka, pengine mwezi umeonekana sehemu nyingine, hapa hatukuona, lakini pengine umeonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo anapofunga siku ile ndiyo inaitwa yaumu shaki. Ni haramu kufunga kwa shaka hiyo alionayo mtu. Maadam mwezi haukuonekana, mtu anatakiwa asifunge siku hiyo, asiifunge kwa maana ya kwamba pengine umeonekana, akatia shaka pengine leo ni Ramadhani akafunga, ni haramu kuifunga siku hiyo ya 30 ya Shaaban kama mwezi haukuonekana. Waqala sallallahu alaihi wasallam la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin au yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu. Mtume anasema msiutangulie mwezi wa Ramadhani Kwa kufunga siku moja au siku mbili, isipokuwa mtu ambaye alikuwa anafunga saumu, yeye na aifunge saumu yake. Msiitangulie Ramadhan kwa kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhan, isipokuwa mtu ambaye ana saumu, huyu na afunge saumu yake. Kama mtu ni kawaida yake kufunga sunna ya Jumatatu na Alhamisi, kwa hiyo huyu anaweza akaendelea mpaka Alhamisi. Kama hivi sasa Alhamisi ni tarehe 29, anaweza akafunga Ijumaa ikawa pengine ni Ramadhani, mwezi umeonekana, kwa hiyo anaweza akaifunga saumu yake ile ya sunna. Ama mwingine ambaye yeye hafuati sunna hizo za kufunga Jumatatu na Alhamisi, hatakiwi afunge siku mbili au moja kabla ya Ramadhani, hatakiwi afunge hivyo. Lakini yule mtu ambaye ni kawaida yake kufunga Alhamisi na Jumatatu, huyo anaendelea na saumu yake hata kama kesho ni Ramadhani. Walwajibu ala man raa alhilala lailata 30 min Sha'ban au lailata 30 min Ramadhan au lailata 30 min Shawwal au lailata 30 min Dhilqa'da an yuballigha almahkama allati fi baladihi. Wajibu kwa aliyeuona mwezi muandamo usiku wa kuamkia 30 wa Shaaban au usiku wa kuamkia 30 ya Ramadhan au usiku wa kuamkia 30 ya Shawwal au usiku wa kuamkia 30 ya Dhilqa'da, huyu wajibu wake afikishe kwa mahakama iliyo katika mji wake, afikishe kwa hakimu yule au kwa kadhi, afikishe kwamba ameuona mwezi. Illa an ya'lama au an yu'lama anna alhilala thabata biruyati ghairihi, isipokuwa ikijulikana kwamba ule mwezi umethubutu kwa kuonekana kwa mtu, kwa kuona mtu mwingine. Akiuona mtu mwingine, basi yeye ndiye atakayekwenda, atakayetangulia kwenda kule mahakama kwa kadhi kuelezea kwamba ameuona ule mwezi. Mtu asisite, madam anathibitisha kwamba ameuona, basi ende akapeleke habari kwa kadhi. Sasa yule kukubali na kukataa ni jukumu lake mwenyewe, lakini yeye itakuwa wajibu wake ameuondoa, wa kwenda kuelezea kwamba yeye ameuona mwezi kwa macho yake. Amalan biqauli llahi subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwa wema na taqwa. Kwa hiyo hii ni katika kusaidiana kwa wema na taqwa. Wa qawlihi ta'ala, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, mcheni Allah kiasi mnachoweza, wasma'u wa ati'u, na msikilizeni na mumtii kiongozi. Wa qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, ala almar'i almuslimi as-sam'u wat-ta'a, ni juu ya Muislamu kumsikiliza na kumtii kiongozi wake. Alhadith. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, na kuhusieni kumcha Allah na kumsikiliza na kumtii kiongozi, hata kama akiwa amiri kwenu kiongozi wenu ni mtumwa, ni mja, yani abdun, mtumwa akiwa ndiyo kiongozi, pia ni lazima watu wamsikilize na wamtii amri zake, muda wa kwamba haamrishi maasia. Wa ma'lumun anna waliya al-amri yatlubu min khilali majlisi al-qada'i al-a'la min al-muslimin anna ala man ra'a al-hilala an yuballigha al-mahakim. Ni jambo linalojulikana kwamba yule kiongozi anataka kwa majlisi al-qada'i al-a'la, ile majlisi ya kuhukumu ya Waislamu, anataka kwa aliyeuona mwezi afikishe kwa mahakimu, kama inavyotangazwa katika nchi za Kiislamu kwamba leo ni tarehe 29, mnatakiwa muangalie mwezi, atakayeuona afikishe kwa mahakama. Hivi ndivyo wanavyofanya kule Saudi Arabia. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, yani alhilal, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona mwezi, wansiku laha, yani fanyeni ibada kwa ajili ya kuona huko. Fa in ghumma alaikum, ukifichwa kwenu, fa akmilu alidda, kamilisheni idadi. Wala sabila ila al-amali bihadhihi al-ahadith illa bitawfiqi llah thumma bittaawuni baina almuslimin bitarai alhilali wa iblaghi aljihati almas'ula Mimman raah. Yaqulu Sheikh rahimahullah, hakuna njia ya kutekeleza hadithi hizo isipokuwa kwa taufiki ya Allah, kisha kusaidiana baina ya Waislamu kwa kuangalia mwezi na kufikisha katika zile jiha, zile sehemu ambazo ni masula kwa yule mwenye kuona anatakiwa afikishe. Wabidhalika yahsulu limtithalu lilawamiri lshar'iyya wattaawuni ala albirri wattaqwa, na kwa hivyo itapatikana kufuata amri za kisheria na kusaidiana kwa wema na taqwa. Wallahu waliyu tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wallahu a'lam.